Hatimaye Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine, msanii na pia mwanaharakati, yani mwanasiasa kutokea Uganda, ameruhusiwa kutoka katika hospitali ya Nsambya ambayo alifikishwa siku ya jana kwa ajili ya matibabu, na hii ni kufuatia kile ambacho kilimkuta kupigwa risasi ya mguu wa kushoto kipindi ambacho alikutana wafuasi wake huko Bulindo Town katika manispaa ya Kira, Kampala, Uganda. Sasa baada ya maafisa usalama maaskari kutaka kuzuia mkutano wake na kuweza kuwapinga, ndipo wakatumia mabomu ya machozi kuweza kuwatawanyisha wananchi. Lakini sio hivyo tu, Robert Kyagulanyi ama Bobi Wine kujeruhiwa kwa kupigwa na risasi kama ambavyo chama chake cha UNP kilithibitisha kupitia kwenye akaunti yao ya Twitter ya kuwa kiongozi wao alipigwa kwa risasi na maskari, na licha jeshi la polisi kupitia msemaji wao kupinga taarifa hii, wakieleza kuwa kile kilichomkuta msanii huyu na pia mwanasiasa huyu ni ajali ambayo alipata kipindi ambacho anaelekea kulipanda gari lake na sio kupigwa risasi kama ambavyo amekwisha kuelezwa. So hizi ni picha mbalimbali ambazo zinamuonesha kipindi ambacho alikuwa katika hospitali akipatiwa matibabu, na hii ni picha ambayo unaiona hapa inamuonesha akiwa ameruhusiwa sasa ni kutoka katika hospitali hiyo kwenye wheelchair, huku mguu wake wa kushoto ukiwa umefungwa bandage, naye pia akionekana bado afya yake ni dhoofu, lakini pia akiwa amezingirwa na ndugu jamaa na marafiki. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona kama kuna tamko lolote Bobi Wine ataeleza kwa kile ambacho kilimkuta siku ya jana, lakini pia kumbuke tu maofisa wa usalama wa Kampala wameweka wazi kuwa wanafanya uchunguzi kuweza kubaini nini ama ukweli wa kile ambacho kimekwisha kutokea. Hii hapa ni SnS Management.